Tumefundishwa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hivyo kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo katika shughuli ya leo. Ni shughuli muhimu sana, ni shughuli ya kujivunia wakati wote, ambapo SportPesa inatimiza kile ambacho tumekiahidi mwanzoni mwa msimu kwamba kile ambacho tumekiahidi mwanzoni mwa msimu kwamba Yanga inapofikia milestones fulani fulani, basi na sisi tutawazawadia. Kwa mfano swala la kuchukua ubingwa wa ligi ya Premier, NBC Premier, FA, ushiriki wao katika mashindano ya Afrika, kote huko wameweza kufanikiwa na kuifanya Young Africans kuwa the most accomplished, most successful club si tu kwa Tanzania lakini katika region yetu ya East Africa. Na kwa hali hiyo SportPesa tungependa ikae kwenye record kwamba tunajivunia sana mahusiano yaliyopo kati ya SportPesa na Young Africans, mahusiano ambayo yamekuwa ni ya mafanikio sana tangu mwaka 2017. Naweza nikadiriki kusema hatujawahi kuwa disappointed na Young Africans kabisa kabisa. Na kinachotufanya tujisikie furaha ni yafuatayo. Namba moja, Yanga imekuwa ikiendeshwa kiweledi, very professional club, very very professional club. Kuanzia uongozi pale tunakuta aina ya watu ambao wana njaa ya mafanikio, wanatafuta mafanikio kila inavyowezekana, na kuifanya Young Africans kuwa ni klabu ambayo sasa sijui katika mitandao wanasema sasa hivi katika klabu 10 bora za Afrika sisi tumo kama watu watatu. Nasema sisi na mimi Yanga vile vile, maana mpate kujua. Usije ukafikiri niko SportPesa peke yake, mimi ni Yanga kweli kweli. Sasa sisi ni watatu, na ni jambo ambalo linatia hamasa kuona Tanzania ambayo tuliwahi kuitwa kichwa cha mwenda wazimu, lakini sasa hivi ndio tumekuwa vinyozi. Zamani watu walikuwa wanatunyoa, sasa hivi tumekuwa vinyozi. Na utaona hata aina ya wachezaji ambao uongozi umekwenda kutafuta.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.